Soma bajeti, hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ikiwa ni bajeti ya mwisho katika awamu hii ya miaka 5 ambayo inakamilika mwezi Oktoba mwaka huu, na baada ya uchaguzi mkuu itakapoundwa serikali mpya itaanza awamu nyingine.
Egypt
Kwa hiyo hii ni hotuba ambayo moja inaangalia mafanikio yaliyopatikana katika uwanda huu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki kwa miaka 5 iliyopita, ikiwa ni pamoja na mchango wa Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, mchango wa Tanzania katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, mchango wa Tanzania katika kanda ya Afrika, dunia, Umoja wa Mataifa na taasisi zote. Na bajeti hii pamoja na yote hayo, yako mengi ambayo tutayazungumza yanayoimarisha uwezo na utayari wa Tanzania kusimamia sera yake ya mambo ya nchi za nje. Kwangu kubwa ni kwamba katika bajeti ya maendeleo ya safari hii ambayo imeongezeka kwa asilimia 400, tumepewa fedha ya kuanza kujenga jengo la ubalozi na kitega uchumi Nairobi, Kenya, jengo la ubalozi, ofisi ya ubalozi na kitega uchumi Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jengo la balozi na ofisi ya balozi Komoro, Moroni Komoro, ukarabati wa jengo la ubalozi wetu kule Washington DC Marekani, ili tuhame kwenye jengo la sasa la ghorofa 9 kurudi kwenye jengo lile ili jengo la ghorofa 9 liweze kupangishwa na kuipatia serikali. Lakini pia fedha mbalimbali za kukarabati majengo mbalimbali na kujenga uzio katika ofisi zetu mbalimbali za ubalozi.